Ni heri nichukiwe na mkurugenzi au na meneja mmoja, lakini kuliko kuchukiwa na wananchi wa Gando. Lakini pia sio mimi tu, kumchukia hata rais, kumuona kama labda aliwadanganya, ni jambo la hatari sana. Na naomba sana mliopewa dhamana, mlioteuliwa ndani ya serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar, mujue kwamba aliyewateua kwanza alikwenda akaomba kura, na huwezi kupata kura kama itakuwa wewe ulioteuliwa leo unachelewesha, una delay vitu vya msingi kama vya maji. Kwa hiyo mimi mbunge wa jimbo la Gando siridhishwi na mienendo ya hili shirika letu la maji la ZAWA.
Mbunge wa jimbo la Gando na mjumbe wa halmashauri kuu CCM Taifa Salim Musa Omar amefanya ziara katika ofisi za mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kufuatilia mwenendo wa upatikanaji wa tanki la maji la Raha lililosua kwa muda mrefu. Amefanya ziara hiyo mnamo Juni 12, 2023 akiambatana na katibu wa mbunge wa jimbo la Gando na baadhi ya wananchi wa jimbo hilo.
Mimi kusikia watu wanazungumza mtengoni kwamba rais alitolewa njiani, nikiwa kama mjumbe wa halmashauri kuu hainingii kichwani. Na moja kati ya jukumu langu ni kumlinda rais wangu hususan kwenye ahadi ambazo ameziweka. Lakini katika kufuatilia kwangu ile fedha aliitoa mheshimiwa rais au aliidhinisha au alielekeza. Mwaka wa kwanza umepita, tumefuatilia, tukaambiwa kwamba tenki iko bandarini. Tukasubiri tenki wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi mmoja, wa pili, sasa hivi mwezi wa 8 umepita. Akaja makamu wa rais, mkurugenzi wa ZAWA akasema kwamba tenki iko bandarini. Sasa kwa kweli tumehisi tunadanganywa, na mimi mwenyewe nishaandika sana kwenye mitandao kuaminisha wananchi kwamba hili jambo nalifuatilia.
Ndio.
Uzuri wamekuja kwenye michezo, lakini wanataka kujua. Na nilitegemea sana ZAWA kama kutakuwa na shida wangemtafuta mbunge au mwakilishi wakamueleza status ikoje, kwa sababu sisi ndio tuliomba lile jambo na sisi ndio tunakaa na hawa wananchi, na mwisho wa siku burden yote inamuelemea alioahidi rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sasa nikaona ni busara nije nao tuweze kupata jibu outstanding hili jambo liko wapi na tufanyeje. Kama mnahitaji msukumo, maanake nasikia tu sijui exemption haijatoka na nini.
Hivi sasa hivi leo basi maana kama imekuwa bahati, maanake hapa ndo kama kuna kitu nimeandika hapa tunaona ile tangi la raha.
Ndio.
Hata sijui kama wewe ulikuwa unakuja.
Dara,
Yaani nimeandika tangi la raha.
Sasa.
Yaani hapo chini naenda kudiscuss hivi, lakini leo asubuhi ilikuwa naongea, of course mwanzo kulikuwa kuna kitu kama hicho, sisi tulikuwa tunasikia linakuja kitu baada ya kutrace kwa sio kweli halipo. Na tukafikia yani kwenye kikao hata tuchukue maamuzi magumu, lakini baada ya kukutana naye issue tukaisolve, na kwamba taarifa ambayo nilipata hata jana kama tangi lishafika hapo kwa saizi ile ukweli, kwa sababu baadaye alitupa bill of lading ikawa tunalitrace.
Ndio. Ndio.
Hivi sasa hivi ndio nilikuwa nimeandika hapa, kuna nimeambiwa kama limeshafika bandarini. Ndio kuna mtu nimempa pale kikaoni aliwe analitrace. Yani katika kipindi hicho sijapata ile jibu. Lakini kuna mtu pia nimemtoa amwangalie ule kuna nani ule wakala wetu ambao anatusaidia hapa kama akacheki lipo hapo bandarini.
Agent. Sasa.
Yani hii leo ndio sijapata tu feedback yake, lakini kwa taarifa kwa saizi yani litangi kama sasa hivi kama lipo, kwa sababu hivi juzi juzi alikuwa analitrace yule, alikuwa anasema liko Dubai, lakini litaingia hapa around tarehe hizi kama 9 10 tulivyosikia.
Sasa. Sasa. Sasa.
Sasa leo ndo nimetaka tena litrace, lakini sijapata. Sasa hivi kwa ndo nimetoka hapa kwenye kule nimekuja kuna nini, lakini na mwingine nimemwambia muulize huyo wakala, kwa sababu kuna meli nasikia imefunga hapo kama limo kweli.
Ndio. Ndio.
Yeye mwenyewe akasema kama limo lishafika bandarini. Sasa na sisi tuna cross check tu saizi tunalishughulikia na sisi ili na sisi inatupa headache sana, kwa sababu tunataka hii Juni tuenda tumalize kwa ajili ya kukamilisha hii mwaka huu, yani iliyopita.
Asa.
Huyu hapo juzi nilikuwa napita sasa hivi na nani
Mkataba wa mtu aliyopewa hiyo kandarasi ya tanki nilikosti kiasi gani?
ni including VAT.
Milioni 212, sio?
Kwa sababu ile linakuja lote likafungwa tu, yani ni kama tangi maalum tunasema, sio kama la glasi nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa saizi bana, mpaka kwa watu tuliofikia tuna presume kama iko sasa inaenda vizuri. Kwa sababu sasa hivi nimemtoa mtu, feedback ya leo tu ndo sina, lakini nisikia kama lishafika bandarini, nimewatoa watu waende wakacheki kweli.
Ndio.
Ikumbukwe mnamo mwezi wa 7 mwaka 2022, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa katika uwekaji wa jiwe la msingi hospitali iliyopo Kinyasini, alitilia mkazo juu ya upatikanaji wa kisima na tanki la maji la Raha Katika jimbo la Gando.
Ndugu zangu, wapo waliozungumza hapa, Mheshimiwa mbunge kwa uchungu kabisa kuhusu tatizo la maji. Nimeipokea taarifa yake, na hata mkoa wakati wananipa taarifa leo asubuhi waliniambia upatikanaji wa huduma za maji katika mkoa mzima huu bado uko katika asilimia 56 tu. Kwa hivyo ni nusu tu ya watu wanaopata maji. Hili linafanyiwa kazi, na nataka nikuahidini kwamba sasa hivi katika mikoa hii miwili hapa katika kisiwa cha Pemba kuna matangi mapya matano yatajengwa, kila moja la lita milioni 1. Nia yetu ni kuondoa kabisa tatizo la maji, isiwe asilimia 50, iwe asilimia 100, wananchi wote wapate maji. Kwa hivyo tutaomba mshirikiane na ZAWA, lakini kwa hili alilosema sasa hivi la visima, nitahakikisha natoa maagizo ili huko ambako vinahitajika hivyo visima vikachimbwe mara moja, ili wananchi waweze kupata maji kwa muda mfupi.
Aidha, Mheshimiwa Salim amewataka ZAWA kuhakikisha wanaharakisha upatikanaji wa tanki la maji ili kumsaidia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika utendaji kazi.
Kwa neema Mwenyezi Mungu tumejaliwa kufika hapa katika makao makuu ya ZAWA kuja kufuatilia status ya tanki yetu ambayo tumeahidiwa na Mheshimiwa Rais kwa muda wa miaka miwili sasa, ambao na tukafuatilia, ni mimi kama mbunge nikafuatilia na nikabaini kwamba Mheshimiwa Rais alishaidhinisha fedha ile takriban shilingi milioni 200 kwa ajili ya kutekelezwa hiyo ahadi ya ujio wa lile tanki pale. Nimewiwa kuja hapa kwa sababu wazee wangu wa Raha, wapiga kura wetu wa Raha wanahangaika sana na nje ya Raha, kwa sababu lile tank linasaidia Raha, kijiji cha Raha, lakini mpaka nje ya Raha. Unafikia mahali unamkuta mtu anaenda kupaka udhu baharini au mabondeni. Si jambo la kibinadamu katika ulimwengu wa sasa. Insha Allah Mwenyezi Mungu awawezeshe ili tanki tuweze kulipata, kwa sababu ahadi zimekuwa ni nyingi sana. Tumeambiwa liko bandarini, liko bandarini, lakini hatuoni efficiency yoyote. Mwaka wa pili kitu kilichoko bandarini, mimi mwenyewe toka siku tulipoambiwa tanki hii iko bandarini nishapitisha gari zaidi ya 9 za biashara. Mimi ni mfanya biashara pia, na gari ikifika pale hardly ni siku 3-4 inatoka. Sasa tanki hii imekuwa kiasi gani ya serikali? Imekuwa na tatizo gani mpaka kufikia mwaka wa pili au mwaka na nusu haijatoka? Mimi niseme tu nikiwa kama mbunge na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, nitoe wito, niambie na sikuiomba, niambie ZAWA kwamba wawe serious sana katika maisha ya binadamu. Suala la maji ni suala serious sana. Tumevumiliana sana na sasa wananchi kule wanaumia. Ni heri nichukiwe na mkurugenzi au na meneja mmoja, lakini kuliko kuchukiwa na wananchi wa Gando. Lakini pia sio mimi tu, kumchukia hata rais, kumuona kama labda aliwadanganya, ni jambo la hatari sana. Na naomba sana mliopewa dhamana, mlioteuliwa ndani ya serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar, mujue kwamba aliyewateua kwanza alikwenda akaomba kura, na huwezi kupata kura kama itakuwa wewe ulioteuliwa leo unachelewesha, una delay vitu vya msingi kama vya maji. Kwa hiyo mimi mbunge wa jimbo la Gando siridhishwi na mienendo ya hili shirika letu la maji la ZAWA, na hilo nalisema mchana kweupe, lakini tunao nafasi ya kuendelea kuwavumilia na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wafikie. Na nazungumza hiyo nikiwa kama mjumbe wa halmashauri kuu taifa, si tu Gando, wahakikishe wana pay attention kwenye maeneo yote ambayo hayana maji.